Mambo vipi wapenzi watazamaji wa TWM Media, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Ramji Mabrandi. Leo hii tumepata fursa tena ya kumtembelea ndugu unayemwona kwenye screen yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea TWM Media, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Tutaenda kupiga naye mastori mengi. Huyo hapa sio mgeni kwako, ni mwanadada fulani amazing, ukimwangalia tu unafika namjua. Kwa hiyo uso wake ni nembo tosha. Alitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku za nyuma hapo, na leo kuna issue muhimu ambayo tumekuja kujadiliana naye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Endeleaje?
Safi.
Mzima?
Mm.
Sauti iko chini sana.
Ndo natoka kuamka.
Toka kuamka.
Mm.
Kwanza mbele ya yote tungependa kufahamiana na tukujue zaidi, unaitwa nani?
Priska Mtamu.
Priska Mtamu.
Yeah.
Kwa nini Priska Mtamu?
Sio lazima ujue.
Ya, ni lazima tujue ili tujue kwamba mtu anapewa jina na ina maana yake, na wewe sijui hii jina lako kwamba ni la familia au umejibandika mwenyewe ama ilikuwa kuwaje hili jina na kwa nini kakuwa Mtamu?
Sio la familia, nimejiweka mwenyewe.
Wewe ulifikiriaje hadi kujipatia jina la Mtamu?
Sababu nililipenda tu.
Au kuna kitu ambacho kipo ndani yako ni kitamu zaidi?
Sijui.
Haujui tena?
Mm.
Nani atakayejua?
Atakaye nimiliki ndo atajua.
Ah, okay. Kwanza kabisa tungependa kufahamu na kujua kile ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na ilikuwa kuwaje kupata mabadiliko, maana tulikuona kwenye baadhi ya movie, tukakuona kwenye baadhi ya music, lakini pia tukapata skendo fulani ambayo imesababisha watu tukuone na tukujue zaidi. Ilikuwa kuwaje kupata hayo mabadiliko kwako? Kwanza kuanzia kwenye movie, ilikuwaje kutoka kwenye movie na kwenda kwenye video?
Sijatoka bado, sijatoka na kwenye muziki sema tu nimeenda tu, lakini kwenye movie sijatoka bado, nipo.
Bado.
Yeah.
Kuna movie fulani ambayo tumekuona, ni movie ambayo inaitwa Mautamu. Na Mautamu pia inaendana na jina lako. Ilikuwaje hadi movie yenyewe tukaita mkaita Mautamu?
Sababu kwani alikuwa ni Priska Mtamu, ndio maana iliitwa Mautamu.
Na humo ndani mulitaka kumaanisha nini na mulitaka kutufunza nini, kutuelimisha nini kwenye movie?
Kuelimisha, kwani mimi nimeona nini?
Tumeona mengi ila kilichonipatia ubumbuazi ni pale ambapo tuliona mna kisi, alafu ni kisi ambayo haipo kabisa kwenye maigizo, maana iliingia ndani kwa ndani. Ilikuwa kuwaje hadi mkajiachia hivyo mbele ya kamera?
Wanakwambia msanii ni kujiongeza ili kitu chako kiwe bora zaidi.
Sasa sio kwa kujiongeza kule sasa.
Ndio ameshaipenda sasa.
Kwanza tungependa kufahamu hiyo movie ilikuwa kwaje hadi mkaenda kushuti na mkakubali kweli scene kama hiyo Priska Mtamu ndo aifanye?
Kwa sababu ndo anaendana na movie yenyewe. Maana kwenye kambi sidhani kama kuna msichana ambaye yupo kama mimi. Maana cha kwanza mimi nikiwa kwenye kazi aibu na kaga pembeni.
Hapa juzi kati kulikuwa skendo ya kwamba kuna mtu ulipanda mtandaoni ukamwambia, ukasema kwamba unampenda sijui nini sijui nini, hatutaki kumwongelea jina nini, lakini tayari umeshaelewa ile skendo ilikuwa ni ya aina gani. Ilikuwa kuwaje kupata idea na kumtafuta mtu kama yule kwanza kuongea hayo maneno? Je, ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni upendo tu wa dhati kutoka moyoni mwako?
Ilikuwa ni kiki, maana cha kwanza mimi ni shabiki yake ambaye namkubali sana, kwa hiyo nikaamua nifanye vile mradi watu wajue naweza kitu.
Ila kwa jinsi tumeona ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinatoka moyoni mwako, yaani unaongea kwa hisia kubwa kabisa, yaani unajua kuna hiyo kupenda na hiyo kiki tu ya kawaida. Sasa wewe ulikuwa unaongelea kitu ambacho kipo moyoni humo ndani.
Sasa mimi nitafanyaje na wakati ni kazi?
Hebu tuambie, ulikuwa unampenda
Kumbe na Nilikuwa nampenda sana tu, kwani yeye mtoto wa mamangu mpaka nimng'ang'anie?
huyo mpenzi wako? Ukakubali aishi.
Eh, yakaishu.
Tatizo huyo.
Sister Achumbo.
Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Langu jina Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko naye Ramji Mabrandi TWM Media. Asante. Ciao.